Yeye mwenyewe ndo atachanganya, anaenda kwenye maduka ananunua starter zile zinachanganywa kwa hii damu.
Okay. Na bei ni nafuu kabisa, kuna 1200.
Kuna 1200
Safi kabisa.
ambayo ni special kabisa.
Hii kuku anakula hakuti hata mchanga.
Hakuna mchanga.
Safi kabisa.
Naitwa Zena Huseni Ramadhani. Nafanya biashara hii ya damu na mwaka mmoja na nusu.
Elezaje biashara yako, ugumu wa biashara yako?
Ugumu ndio kama hivyo, vitendea kazi sina. Natafuta watu wanisaidie tu, wanipe kampani.
Hii ni biashara ya aina gani?
Hizi ni damu tunachukua, tunachemsha, tunaanika, zinakauka, tunaziandaa, tunajaza kwenye viroba. Basi watakuja watu watanunua.
Lakini biashara hii ina wateja wengi au ndio hivyo hivyo tu?
Wateja wenyewe ndio kama hivyo tena, tunahangaika na njaa. Kwa sababu angekuwa wateja wengi na sisi kidogo tungevuka kiwango kile tunachokitaka.
Lakini sababu inawezekana labda hawaifahamu kupitia hapa sasa, waambie wale ambao wanatakiwa wawe watumie hii ni akina nani na mnafanya biashara.
Wababa, wamama wafanya biashara, wanaofanya biashara kama za kuku zile, wafugaji wa kuku, wafugaji hata nguruwe wanakula. Bata wanakula sana, nguruwe wanakula sana na wanazaliana.
Una maoni gani sasa kwa serikali?
Naomba tu serikali nisaidie.
Isaidie nini? Yani nini hasa unahitaji?
Nahitaji msaada kama hivi, wanipe kampani angalau kama kwenye mkopo, kwenye vitendea kazi kama hivi. Unaona hapa nakanyaga chini, sina magambuti, sina vitendea kazi. Umeona? Kwa hiyo nikopo na sada, nataka tu msaada tu anisaidie kwa kweli.
Na kule mnapopatia damu mnanunua au Mnanunua.
Tunanunua? Tunachukua chinjio kama vile tunachanga watu wanne watano, tunapata hiyo.
Kwa hiyo mnafanya hii kama kikundi fulani?
Kiko kikundi, lakini kikundi chenyewe tena wengine wameacha acha kwa sababu hali ngumu. Na mimi mwenyewe kwa kweli kama sijapata kampani yoyote nitaweza tu kuacha muda wote.
Damu.
Sasa za nani?
Watu wanapika damu tena hapo, wanachuja, wanazipika hapo. Hiyo yaani ukivuka tu hapo umevuka Tabata.
Bado mto Msimbazi unaendelea. Ukivuka hapo uko Tabata. Haya, mwambie na mama nataka tuchukue kitu. Salamu.
Sasa hizi hii damu inapikwa eh?
Naomba nichukue kidogo hapo damu inavyopikwa.
Na ikipikwa inaenda kuzalishwa nini?
Chakula cha kuku.
Chakula cha kuku.
Yote hii inayo damu. Huku.
Ikwa? Eh.
Baba, inaenda kuzalishwa chakula cha kuku hiyo.
Ah, inachanganywa lakini au yenyewe.
Inachanganya.
Kwa hiyo hii ishapikwa.
Eh, hiyo ishapikwa.
Na inakaa kwa muda gani?
Kukaa hapo chini au kaukaji.
Hapo ikipikwa.
Inategemea uwekaji wa kuni, kama kuni inaenda kwa haraka. Kama kuni itakuwa slow, sawa nani. Kama unavyoona unavyopika maharage.
Ah, kwa hiyo inatumia muda mrefu.
Kadri unavyochochea moto
Sio muda mrefu sana.
Kwa hiyo ikishatoka hapo kama hivi maana yake tayari ni chakula cha kuku au mnachanganya vitu?
Mpaka inaanikwa.
Ah, inaanikwa inakauka. Ile inamwagika sasa.
Hapo inachemka.
Yaani
povu hiyo. Poa. Niambie. Shwari.
hamna kutoka kitu.
Ya, kila kitu dili.
Damu inachemka. Asante.